Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu ambacho watu kanisani wamekosa ni ufunuo ya kwamba Mungu hunena na watu kwa njia gani? Mungu hunena na watu kwa njia gani? Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati mwingine tunaomba, tunaona Mungu yuko mbali, tunaona Mungu hasikii maombi yetu, tunaona Mungu hanioni, lakini kila wakati Bwana anatuona, anatuangalia, anasikia maombi yetu. Maana maandiko yanamwambia au yananena na Yeremia ya kwamba mimi si Mungu niliye mbali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuandae mioyo yetu. Kila mtu aliyeokoka, kila mtu ambaye anamuona au anamwambia Yesu Kristo ni Bwana, lazima aandae moyo wake na masikio yake ya ndani kusikia sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye anamwita Yesu lazima aandae moyo wake, fikira zake, ili asikilize sauti ya Bwana. Bwana anamwambia nini? Maana Mungu anasikia maombi yetu kila wakati. Bwana ananiona na kuona. Na ni vizuri niinue moyo wangu, niinue moyo wangu, niwe na wakati wa kusikiliza Bwana anasemaje ndani ya maisha yangu. Bwana anasemaje ndani ya kanisa lake. Bwana anasemaje juu ya watu wake. Maana Bwana si Mungu aliye mbali, ni Mungu ambaye yuko karibu, ni Mungu ambaye ananena na watu, ni Mungu ambaye ananena na mimi, ananena na wewe, maana hayuko mbali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni vizuri kusikiliza sauti ya Bwana. Sauti ya Bwana iko ndani ya neno lake. Nasema sauti ya Bwana duniani iko ndani ya neno lake. Mtu yoyote ambaye anaweza akasoma Biblia na kulitambua, kuijua, ni kwamba Biblia ndiyo njia rahisi, njia ya kueleweka, ya kunena na Mungu, kupata mausia ya Bwana, kupata mwelekeo wa maisha yangu na yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuangalie kitabu hiki cha Yeremia mlango wa 23 na 23. Yeremia 23 na 23. Kuna mambo ya kuzingatia. Mwana mpotevu kuna wakati ilifika akazingatia, na kanisa la Kristo tunapaswa tuzingatie ya kwamba tuelewe sauti ya Mungu, tutambue sauti ya Bwana. Kama umepata Yeremia, naomba unisomee 23, 23.
3 mstari wa 23. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali.
Sema amen. Bwana ananena na Yeremia nabii. Nabii ni mtu aliyejazwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Manabii wa mbeleni wa kale, wa Agano la Kale, Mungu aliwaachilia au aliachilia nguvu ya Roho Mtakatifu ili wakaweze kuongoza au kushirikiana na mfalme wa nchi hiyo kuongoza nchi. Isikize vizuri. Roho Mtakatifu hakujaza kila mmoja wakati ule. Roho Mtakatifu alikuwa anaenda kwa manabii peke yake. Nabii anapakwa mafuta na Roho wa Mungu anakuwa ndani yake, na Mungu anaachilia ujumbe kwa taifa. Anamwambia mfalme, Mungu amesema tutembee namna hii, tuishi namna hii. Na mfalme anachukua maneno kutoka kwa nabii anaambia taifa. Na hapa tunamuona Yeremia ananena na mfalme wa Juda. Mungu anamwambia Yeremia, mimi si Mungu aliye mbali, lakini ni Mungu aliye karibu. Hiyo ni sauti ya Bwana ambayo ilimjia Yeremia ili Yeremia anene na mfalme wa nchi, mfalme wa nchi anene na taifa. Leo hatuko na Yeremia, leo hatuko na wafalme. Leo kanisa la Kristo twapaswa kusikiliza Bwana anasema nini, Bwana anasemaje. Yeye si Mungu aliye mbali, yeye si Mungu aliye mbali. Bwana ananena na mimi leo na wewe ya kwamba Bwana anasema Mungu yuko hapa. Ambia jirani yako, Bwana yuko hapa. Mwambie yuko hapa. Mwambie Bwana yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hayuko mbali. Bwana yuko ndani ya nyumba hii. Bwana yuko ndani hapo hapo ulipo. Yeye si Mungu aliye mbali. Tumalizie mstari.
24. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimuone?
Ya.
Asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami? Asema Bwana.
Endelea.
Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto.
Sema amen. Haleluya. Alikuwa ananena na Yeremia juu ya manabii ambao hawajaambiwa na Mungu, hawajapewa taarifa waongee juu ya Mungu, hawajajazwa na Roho Mtakatifu, hawajapakwa mafuta. Sikia vizuri. Manabii ambao hawajapakwa mafuta, manabii ambao hawajainuliwa na Mungu. Acha nisaidie kanisa. Tuko duniani hapa na tuko kambi, na sisi ni Wamijikenda, si ni kweli? Baadhi yetu wengi ni Wamijikenda. Chochote ambacho kinataka kufaulu lazima upokezwe, lazima upokee. Huwezi kuwa mwalimu, lazima upokezwe ualimu.
Bwana asifiwe. Aliko Yesu. Bwana asifiwe. Na nasema unaweza kuwa mwalimu kabla haujaambiwa kuwa mwalimu. Eh? Nauliza, unaweza kuwa mwalimu bila kuambiwa uwe mwalimu? Kuna manabii ambao waliinuka na wakaanza kusema Bwana amesema. Na kawaida ya wakati ule, nabii yoyote lazima ainuliwe na nabii mkubwa. Ndio maandiko yanasema kulikuwa na wake za wana wa manabii. So nabii yoyote alikuwa hawezi tabiri, lazima awe ameinuliwa na amewekewa mikono na amepakwa mafuta, amemiminiwa mafuta. Ndio Mungu aachilie nguvu ya Roho Mtakatifu na aanze kunena maneno ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kama hajamiminiwa mafuta, kama hajawekewa mikono, kama hajakuwa ordained, hawezi tabiri, hawezi hubiri, maana hana mafuta, hajakuwa authorized, hajaamrishwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia katika ushirikina, mtu yoyote hawezi kuwa mganga bila kupewa uganga. Ni kweli si kweli? Yeah. Saa hii tunaweza tukaona ni kawaida, pale kuna kanisa, pale kuna kanisa, lakini aliyeinua huyo mtu ni nani? Ana mafuta ya nani? Ni nani aliyemuweka kuwa nabii mahali hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafuata protokoli yake, hawezi enda kinyume na mipango yake. So sauti ya Bwana inakuja ndani ya nabii ambaye ameachiliwa mafuta ili anene kwa niaba ya kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo nataka tuiangalie. Kwanza tambua kabisa kwamba Mungu anasema na kuzungumza na watu wake. Lazima tutambue ya kwamba kila wakati tutambue ya kwamba Bwana hupenda kuzungumza na kunena na watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo tujue, kama umeokoka, kama unaenda mbinguni na Wa mbinguni na akiwa yuko hapa, anapenda azungumuze na maisha yangu, azungumuze na maisha yako kupitia neno lake. Sema amen. Kuna watu wengine wanasema Bwana ameniambia, Bwana ameniambia, lakini mtu kama huyo hajakuwa na wakati wa Mungu, hajakuwa na maombi, hajakuwa kuwa katika ibada siku nyingi. Neno la Mungu haliko ndani yake, moyo wake umejaa mambo mengi ambayo si ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati ninapochukua hatua na kulisoma neno la Bwana na kuwa na wakati wa maombi kumsihi Mungu na kutulia na kunyenyekea, Bwana hutaka kunena na mtu huyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kwanza kabisa tutambue kwamba Mungu anasema na kuzungumza na watu wake. Tuko na mifano mingi katika Biblia, watu waliozungumza na Mungu, watu walioongea na Mungu wakiwa mioyo yao imejaa hisia za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutambua jinsi Mungu anavyozungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya jambo muhimu kulifahamu kabla ya kusikia sauti ya Bwana ni kutambua jinsi Mungu anavyozungumza. Kuna mambo matano ambayo nataka kujifundisha. Jambo la kwanza, neno la Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu duniani. Biblia ndiyo sauti ya Mungu duniani. Ibada ambayo tunakuja kwa ibada ni sauti ya Mungu, ya kwamba mimi moyo wangu ujae mafundisho ya Mungu, moyo wangu ujae mafundisho ya Mungu, moyo wangu ujae neno la Mungu. So neno la Mungu, hii ni njia ya msingi ambayo Mungu hutambua kuzungumza na watu wake. Mtu anayetamani kusikia sauti ya Bwana Mungu hana budi kusoma Biblia kwa wingi, kwa Biblia, kwani Biblia ni sauti ya Mungu kwa wanadamu. Nikitaka kusikia sauti ya Bwana, nisingojee nilale ndio niote, nisingojee nione maono. Maono yanakuja, moyo wangu umejaa mambo ya mbinguni, sifa za mbinguni, maombi ambayo ninamuomba, moyo wangu umejaa maneno ya Mungu, lakini si maneno ya watu. Hatuwezi kusikia sauti ya Bwana, hatuwezi ongeleshana na Bwana kama moyo wangu umejaa maneno ya watu. Moyo ukijaa maneno ya watu, utapata ndoto za watu, utapata usumbufu wa watu, utapata kuhangaika, wala sauti ya Bwana hautaisikia kamwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So tunapaswa kulisoma neno la Bwana. Vijana, ukitaka kuwa kijana mwaminifu, kijana mwelekevu, kijana mwenye ushindi, kijana ambaye anampenda Bwana, lazima kifikie wakati wa kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mama hajui kusoma, Baba hajui kusoma, lakini ana bidii kuingia kwa ibada, kuingia kwa ushirika, kusikia neno la Bwana, kuwa na bidii na maombi. Wakati wowote huyu mtu husikia Mungu ananena na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakosa nguvu za mbinguni kwa sababu shughuli zetu za kimaisha zimekuwa nyingi kuliko neno la Mungu kuwako ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiza. Kuna wakati tunapofanya huduma, kuombea watu, kuhubiri Injili. Sasa hivi tunaandaa mkutano wa kuhubiri Injili, si ndio? Si ndio? Tunapaswa kuwa na maombi, tunapaswa kusimama katika maandiko ya Yesu Kristo au mafundisho ya Mungu. Maana kuandaa mikutano kama hii inagharimu nguvu za Mungu na maombi na neno la Mungu na kuwa na imani. Wakati unaanza kuhudumia watu, kuombea watu, lazima uwe umejazwa na nguvu za Mungu. Neno la Mungu limejaa moyoni mwako. Maana wakati wa kuombea watu, wakati wa kusaidia watu, inafika wakati mtu kama huyo kama hajajihami vizuri, baadaye utasikia kama anaminywa, ana shida, maana mapepo yote yamemuendea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana mapepo yanatafuta mahali ambapo kuna udhaifu, yanaingia hapo. Ndio Paulo anaambia kanisa, vaeni silaha zote za Mungu. Maana kanisa likijaa Mungu, likijaa neno la Mungu, likijaa imani, likijaa nguvu za Mungu za Roho Mtakatifu, shetani hana nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sawa, neno la Mungu ndilo msaada wangu, ndiyo silaha yangu, ndiyo kimbilio langu. Moyo wako ujae neno la Mungu, moyo wako ujae usikie sauti ya Bwana. Wakati unaposoma neno la Bwana, elewa waongea na Mungu, nielewa naongea na Mungu. Neno la Mungu ni sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. That is number one. Number two, njia nyingine Mungu hutumia kuzungumza na watu wake ni kwa njia ya ndoto. Sema ndoto. Sema ndoto. Ni njia ya kuongea na Mungu. Bwana hunitokezea kwa ndoto. Ndoto haziwezi kuja ndani ya moyo wako na Bwana kukuongelesha kupitia ndoto, isipokuwa chanzo ni uwe umejaa neno, sifa, imani. Unajua, kuna wakati nilikosana na mtu. Sema kukosana. Sema kukosana. Kuna wakati tulikosana na mtu na nikajiachilia, nikafikiria huyo mtu nimemfanya, nikawa sikumfanya kitu. Basi nikamweka moyoni mwangu na roho ambayo haikuwa nzuri. Siku zilienda, huyo mtu alikuwa hajatoka moyoni mwangu. Siku moja nikaota huyo mtu twapigana kabisa. Haya, hiyo ilikuwa ni Mungu kweli. Bwana asifiwe.
Siku moja kwa ndoto nikaota huyo mtu basi twapigana kabisa, twamenyana. Alafu mimi nikampiga mieleka akaanguka. Sasa kitu ambacho kilinisaidia kiimani ni vile yule mtu nilimwangusha. Nikajitia moyo nikasema huyu hata kama tulikosana lakini haniwezi. Na hapa najua kuna watu ambao wamebeba watu ndani ya mioyo yao, baada ya kwamba wabebe neno la Mungu, wabebe ushuhuda, wabebe neno na ushuhuda, wamebeba watu. Mtu ukimbeba hata kusaidia, mtu ukimbeba nguvu za Mungu haziko ndani yako. Saidia mwenzako, mwambie umebeba nani moyoni mwako? Ndoto zinakuja kwa njia nyingi. Enda moyo wako umejaa neno la Bwana, umejaa kushuhudia, umejaa kuhubiri, umejaa maombi, umejaa neno la Bwana. Ndoto inakuja ya ushuhuda. Hiyo ndio njia ya pili ya watu kusikia sauti ya Bwana. Lakini chanzo, moyo wako ujae neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona maono, ukatokewa na malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inaenda na ushirika ya kwamba walishiriki neno la Mungu, washiriki katika ushirika pamoja na wenzako. Ukiambiwa kuna ibada za maombi unapatikana. Ukiambiwa kuna ushirika huwapatikana. Hapo ndipo ambapo watu hunena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatu, manabii. Mungu hutumia manabii wake kuzungumza nasi, japo inahitaji uangalifu. Nisikize vizuri. Mungu hutumia manabii wake kuzungumza nasi, japo inahitaji uangalifu ili kutambua ikiwa nabii huyo yuko sawa, ili kutambua unabii wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uangalifu, sema uangalifu, sema uangalifu. Unabii, ndugu, katika Biblia ni kipawa ambacho kinatajwa katika Biblia. Uinjilisti, unabii, ualimu, uchungaji ni vipawa ambao Paulo anaongea. Kipengele cha unabii kiko na watu wengi wamejitokeza ya kwamba kuna nabii, lakini unabii huu Bwana anatuambia lazima tuangalie, tuwe na uangalifu. Nabii huyo anayetabiri unabii wake, je, unanisaidia au unasaidia? Lazima niwe mwangalifu. Hakuna unabii Wa chumvi. Najua Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua nyinyi huenda kwa maombi na maombezi tofauti tofauti. Najua hiyo. Hata kama huniambii, lakini najua huwa mwaenda kwa maombi na maombezi ili muende mkatabiriwe. Si ni kweli? Si ni kweli? Si ulienda kule? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulienda? Nilienda mimi, basi nikaenda huyu anaona, huyu anaona, huyu. Kwani ni mganga? Unabii unataka uangaliwe ni unabii walengana na Biblia, walengana na maandiko. Hakuna unabii ambao lazima upime ndani ya neno la Mungu. Kuna mama mmoja alitoa unabii kanisa la Elim Church akiwa mzee Sikila ameenda Amerika, akaacha kanisa mikononi mwa watumishi wa Mungu. Sasa alipoona mchungaji wa kanisa hilo hayuko, Roho akamshukia. Bwana amesema hili kanisa ni chafu, lina najisi, lazima tutafute kondoo tuje tumtoboe hapa madhabahuni. Haya ndio unabii huo. Bwana asifiwe. Huyo kondoo aje atobolewe, hiyo ni kikwetu au ni kimungu? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoboa kondoo hapa ni kimungu hicho? Ni unabii huo. Lakini wakati huo huyo mama aliungana na watu wakasema ni kweli, hilo kanisa ni najisi, lazima litobolewe, tulete kondoo aje atobolewe, hiyo kanisa itakaswe. Hiyo roho ishinde. Huo nabii lazima upimwe, uangaliwe katika ulimwengu wa roho. Huu nabii umetoka wapi? Maana aliyetobolewa ni mmoja anaitwa Yesu Kristo. Aliyesulubiwa ni mmoja anaitwa Yesu Kristo. Damu yake yatosha kutakasa maovu yote. Haya, leo tutoboe ng'ombe kondoo. Bandi viteo. Saidia mwenzako, mwambie toka huko kwenu. Mwambie toka huko kwenu, rudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So unabii huko na ni Biblia, lazima tujifundishe maana ya unabii. Mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu, maandiko yanatuambia mtapokea nguvu akiisha kuja juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua ikiwa nabii huyo yuko sawa. Ili kutambua unabii kweli, zingatia mambo mawili. Namba 1, unabii huo upatane na neno la Mungu. Unabii huo upatane na neno la Mungu. Unabii na utabiri upatane na neno la Mungu. Usiwe kinyume na Biblia. Namba 2, kilichosemwa na nabii lazima kithibitike. Kilichosemwa na nabii lazima kithibitike. Kile Mungu alichotangulia kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uingiliane na maandiko.
Bwana Yesu asifiwe. Aliko Yesu. Mungu huzungumza nasi kupitia Roho Mtakatifu. Si ni kweli? Sauti ya Bwana hutumia Roho Mtakatifu kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu katika Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu katika Utatu Mtakatifu wa Mungu. Zamani alikuwa akiitwa Mungu Baba, akaingia kwa Mariamu, akazaliwa kama mwana, anaitwa mwana wa Adamu, akaishi nasi hapa, akaitwa mwana wa Mungu. Zamani hizi ambazo tunaishi anaitwa Mungu Roho Mtakatifu. So bado Mungu yuko hapa, anafanya kazi pamoja nasi, ananena na kanisa lake. Yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye macho ya rohoni duniani. Macho ya kanisa ni Roho Mtakatifu. Akiwa ndani yako atakuonyesha mambo, atakufunulia mambo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu huzungumza nasi kupitia Roho Mtakatifu, naye atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Atakapokuja, hayo ni maandiko. Atakapokuja huyo Roho Mtakatifu atawaongoza na kuwatia katika kweli yote. Yeye hatanena kwa shauri lake mwenyewe. Roho Mtakatifu sasa ndiye msemaji mkuu wa Mungu katika maisha yetu. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna msemaji, kama kuna mnenaji anayeleta habari kutoka mbinguni na kuchukua habari za duniani, habari zetu na kumpelekea Mungu, ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye sauti ya Mungu, yeye ndiye nguvu ya Mungu, yeye ndiye kiongozi wa maisha yetu, anayetuongoza na kututia katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. So sauti ya Bwana wakati unaposikiza, utasikia Bwana ananena na wewe kupitia Roho Mtakatifu. Hakuna sauti ya Bwana inakwambia leo usiende kanisani. Na unajua kuna watu wengine ambao wako kiroho kinyume cha vile Mungu mwenyewe ambavyo ni roho. Bwana asifiwe. Si Mungu ni roho? Si Mungu ni roho? Nasema si Mungu ni roho. Sasa kuna watu ambao wameokoka wako kiroho zaidi ya Mungu, ambaye anasema hata huko kanisani leo ndajisikira nisende. Haya, mtu kama huyo unaweza kuwa na jibu gani? Haya, nimesikia kwa kanisani, hata sina nguvu ya kwenda kanisani. Unafikiri ni Mungu huyo? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akisema nimejisikia nisiende huko kanisani, huyo ni Mungu au ni Roho Mtakatifu amemwambia usiende? Tunahitaji tuone nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya Roho Mtakatifu, iliyoko ndani ya neno la Mungu, iliyoko ndani ya ushirika wa Yesu Kristo, ili tusikize sauti ya Bwana ya kweli. Yesu anawaambia wanafunzi wake, Roho Mtakatifu atakapokuja atawaingiza katika kweli, atawaongoza, watawaingiza katika kweli yote, atawaongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kuwatumia ndugu wengine waliookoka, hata mazingira yanaweza kutumika kusema na wewe. Nataka nimalizie hapa. Sema mazingira. Sema mazingira. Sema mazingira. Mazingira yanaweza kukuongelesha kwamba wewe uko katika hali ya sawa au uko hali makosa. Mazingira ambayo unayaishia, aidha kwenye nyumbani au mahali unapokaa, mazingira yanaweza kukufanya uwe confused au changanyikiwe au uwe katika roho. Inategemea mahali umejiweka. Kile kitu ambacho Bwana anataka ni wewe na mimi, moyo wangu, moyo wako, akili zako, njia zako uzilete ndani ya neno la Mungu, katika ushirika mtakatifu wa Mungu. Tuzingatie neno la Mungu ili Bwana awe na ushirika na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Adamu alipowekwa Edeni, Mungu kila wakati alikuwa akinena na Adamu, anashuka ili anene na Adamu mwanawe. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Maana alimwambia kaa hapa, akamwambia mke wake wazungumzane, waongee maneno mazuri. Na kila wakati baba yuaja awasalimie wanawe, lakini walipokosa, walipoondoka kwenye mazingira ya baba yao, baba aliita au watu nasikia. Wangapi wako na simu? Naweza pigwa simu na ukaona simu yalia na uishiki. Kwa nini? Leo simu ni yako. Kwa nini ushiki? Sema mazingira. Sema mazingira. Baba anaita, baba yako anakuita. Mpaka anasema uko wapi? Alafu anasema nimesikia hiyo sauti baba, lakini nimejificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba hupenda sana, au Mungu hupenda sana kunena na mioyo yetu, kutuagiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Alipe Yesu. Kuna wakati Askofu Mambo alikuja hapa. Huyu baba aliyekufa juzi akasema jana. Aliongea tu kama matani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua Yesu huyo? Akamwambia mzee Joseph Matole, nataka ununue hivi. Si ndio? Huyo alipochelewa na kudigest hiyo message, mama mwingine alikuwa tumemwalika tununue vyombo, si kweli? Akasema mimi nimesikia ninunue fani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapokuambia usione ni matani wala ni kawaida. Mungu akishasema amesema. Kitabu cha Waebrania mlango wa kwanza anasema kwamba ni Mungu aliyenena na baba zetu.
Lakini zamani hizi Bwana ananena nasi katika mwanawe. So Bwana bado hajakosa kunena na watu wake. Sisi ni wanawe, wewe ni mwanawe. So Bwana anataka umtumikie wakati anapokuongelesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo Bwana ananena na sisi hapa kupitia mtumishi wake, ya kwamba Bwana ananena nasi kila wakati. Bwana asifiwe. Alipo Yesu. Kuna hii tambourine. Iko wapi tambourine? Unaona tambourine? Kuna microphone hapa ni nani? Leta. Ya, hii. Huyu hatukumtuma anunue microphone. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Alikwe Yesu Masihi. Hatukumtuma au tulifanya mchango na hivi vitu. Bwana asifiwe. Nasema tulifanya mchango hivi. Tulitangaza siku moja. Huyu alinena na Mungu peke yake na akatii. Kaenda akatafuta pesa na akanunua, akavileta kwenye madhabahu hii. Pasa, nimesikia nilete hivi vitu ndani ya nyumba ya Bwana. Ni sauti, si sauti? Ni sauti, si sauti? Ni mara ngapi ambao mama wewe, baba wewe, kijana wewe, Bwana alikuongelesha? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema sauti ya Mungu. Sema kusikiliza sauti ya Mungu. Lazima tutambue sauti ya Mungu yanenaje. Ujawe na neno la Mungu na ushirika wa Yesu Kristo katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, hii kapeti tulitangaza. Si kila siku tunaona madhabahu ilikuwa haina kapeti. Kwani mlikuwa mnaona hamunenewi, hamna Roho Mtakatifu? Hamna Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama siku moja aliongea mke wangu sana. Usijaribu kushare vile Mungu anapokuambia, usiende ukaambia mtu mwingine. Ati mimi na mala. Na maneno kule suti pastor. Ukamwambia mama Cecilia, mama, hebu nisaidie mawazo. Ile suti ya pastor nikinunua nimefanya dhambi. Mama Cecilia akamwambia, lakini utaviweza. Suti ya pastor kama si shilingi 25,000 kuanzia hapo chini. Hayo unazo. Amekusaidia au amekuvunja moyo? Wakati unaposikia sauti ya Mungu inakunenea, wewe mwenyewe chukua hatua na ufanye kile Bwana anakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kutii, maana Mungu ananena na manabii wake. Anasema kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Naweza nikatoa sadaka kubwa ya kueleweka, mkanisifu, lakini sina utiifu. Lakini wakati ninaposikia sauti ya Bwana inaniambia nifanye jambo juu ya nyumba ya Bwana na nitii, hiyo ni baraka kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni baraka kwako, ni baraka kwako, ni baraka kwa familia yako kusikiliza sauti ya Bwana. Yohana anasema sauti ya Bwana aya mtu aliye nyikani inasemaje? Itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tuko hapa kanisa kusikiza kutoka kwa Bwana.
Dini ya kwamba dini yetu inasema hivi, no, tuko ndani ya hekalu. Lengo ni kwamba twasikiza sauti ya Bwana. Mitume walikaa wanasikiza, maana walitii na kungojea siku ya kujazwa Roho Mtakatifu ili waanze kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kanisani kusikiza sauti ya Bwana. Mahali unakaa, mahali unaishi, mahali unafanya kazi, sikiza sauti ya Bwana. Mungu anakwambiaje? Mungu ananiambiaje? Ili utimize wito wako, utimize huduma yako ambayo Bwana alikuitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kanisani kuna huduma nyingi, watu wamenenewa. Hakuna huduma kubwa ya kutisha kuliko kufagia choo. Bwana alipwe, Bwana asifiwe. Kama una huduma ambayo imejaa madharau, ni ile kujitolea. Sema kujitolea, sema kujitolea, kujitolea kufanya usafi kwa choo, si choo yako, choo ya public. Wengine wanajua kutumia choo, wengine hawajui kutumia choo, lakini kwa sababu ya Bwana Mungu amekunenea, Bwana amekusukuma na lazima ufanye. Wakati ukifanya, haunifanyii mimi, wafanyia yule aliyekuita, aliyekuokoa, yeye ndiye mwenye zawadi yako. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Yeremia alipoitwa na Mungu na aliambiwa kabisa, hutazaa mtoto, hutapata mtoto. Nauliza, Mungu amemwita Yeremia alafu anamwambia hutapata mtoto, hata kama utaoa lakini hutapata mtoto. Na Yeremia akamtumikia Mungu maisha yake yote, na hakwenda kinyume, kila alichopewa na Mungu alikipeana. Watu wamkasirikie, watu wampende, lakini yeye ni presenter wa Mungu, yeye ni agent wa Mungu. Kile alichopewa lazima atakipeana. Bwana Yesu asifiwe. Saidia mwenzako, mwambie sikiliza sauti ya Mungu. Mwambie jue sauti ya Mungu. Mwambie tambua sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tupatikane kwa hizi shirika. Kama ni mama, ingia kwa ushirika wa wamama wenzako. Tambua sauti ya Mungu. Tambua ushirika mtakatifu wa kiungu. Kama ni kijana, jiunge na vijana wenzako. Tambua ushirika na sauti ya Bwana iliyokuita. Kama ni baba, kaa kwenye ushirika wa baba. Jifunze ndani ya ushirika wa baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutambua sauti ya Bwana hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Namalizia hivi. Kuna mtu mmoja, mtoto mdogo hakujua sauti ya Bwana na aliitwa mara mbili. Anaitwa Samuel. Samuel, Samuel. Akaona ameitwa na babake wa kiroho. Uzafuya baba, mwanangu. Hapa kwanza kuyako. Kalale mwanangu. Usingizi venye. Samuel, Samuel. Hai, nani? Mama mzafia. Ah, mwanangu, sikukuita. Simesikia sauti kama yako.
Kwenda lola tena. Alipokuja kwamba sasa nimejua. Ukiitwa tena sema, nasikia mtumishi wako, nena nami. Hapo ndio Samueli akajua sauti ya Mungu. Ndio umeambiwa au kuambiana kwamba wakati ukiitwa sema ukaambia mwenzako, ni wewe umeitwa peke yako. Umeambiwa peke yako useme. Umeambiwa peke yako ufanye kile ambacho unataka kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Mungu anajua huna kitu. Si ni kweli? Mungu anajua wewe ni mjane. Hauna mbele, hauna nyuma. Hauna chochote. Lakini Mungu akisema amesema. Ye anamanya kuna kitu. Lakini Mungu amtume Pastor Karisa. Nenda kwa huyo mama ukakae wiki moja, utakula chapati asubuhi na chai ya maziwa, mchana hutakula kakashingo wewe, utakula nyama mpaka hiyo siku 7 ziishi. Haya wewe, mimi nikija kwako, maana sitasema nimetumwa na Mungu, hiyo ni siri yangu na Mungu, lakini nimekuja kwako, nimekuja hamatela Bwana asifiwe sana baba. Haya, mnipe kindi kelesi. Haya, wewe na Mungu ndio mtaongeleshana huko, mimi nitachukua kiti nikae. Haya, mahesabu yakapigwa, tumpigie katashingo huyu au omena. Vita vinaanza ndani ya roho. Lakini Bwana ameniambia nitakula chapati na chai ya maziwa asubuhi na nitashiba, mchana nyama. Wewe na Mungu wako ndio mtapigana mieleka. Mwisho wake lazima Mungu athibitishe unabii wake. Maana nikila chapati na chai ya maziwa, si ndio? Mchana nikila sima na nyama ya kuku, si ndio? Jioni nikila pia pilao, si ndio? Hiyo pesa unafikiri itakuwa imetoka wapi? Bwana ameileta. Hii mambo yetu ya kwamba baba, usiye mwanangu we, ela uwe ndio una makarangi we. Siku nikija hapa alafu ukiniambia nitakunywa karangi, siondoke mpaka unipikie chai ya maziwa. Siondoke. Afadhali usinitajie chai ya rangi, lakini ukisema chai ya rangi, nakwambia mama, nenda ukatafute chai ya maziwa unipikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tumtumikie Mungu na tusikie sauti ya Mungu inaniambiaje. Sauti ya Mungu si ya kubambanya. Yule mama mjane kakonzi kaunga, na Mungu amemwambia huko kwa huyo mama utakula utakunywa mpaka mvua mpaka mahindi mazao ya shambani yawe yamepatikana, na ni kukavu, kuna vumbi, hakuna nyasi. Bwana akamtuma huyo mtumishi wa Mungu kwa huyo mjane, na akaenda kabisa. Alipofika hapo, Mungu ni Mungu.
Amen.
Tena wa udhihirisho. Akamwona mama mwenyewe hata anatafuta vikuni. Haya, anakalika. Mama kama nao tutawamba Bwana alipe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen. Mimi naitwa mtumishi fulani fulani, nimetoka mahali fulani. Oh, karibu sana. Mama, naomba kama kuna nipateni maji nikunywe. Mama, kwa sababu amepokea mtumishi wa Mungu, maana amevaa kama mtumishi wa Mungu. Mama kidogo kala kuna mkahe nilehera. Sasa kulikuwa njama. Baba, Ungalijua vile kuko hapa, hata ungeacha hiyo maji ikakuletea maji ukanywa ukatulia. Akamhesabia mashaka yote. Hivi basi, baba Elija, wewe mtumishi wa Mungu, hivi vikuni na vile viunga twaenda pika leo tu tule na hawa watoto tufe. Hana kalika, hata hana hanga gare ulie machelo ufe. Lakini mtumishi wa Mungu anasema nigitira mimi kwanza, nipikie mimi kwanza, nipikie mimi kwanza. Wewe mtumishi wa Mungu, lakini una masikio. Mimi nimekuja okota hivi vikuni na kule nyumbani ni vikonzi konzi, nipike na watoto nikule, kesho tufe. Mtumishi wa Mungu kavikala, kanipikie mimi kwanza. Sasa huyu mama alipotii, ile miujiza iliyofanyika kila siku, kuni zapatikana, unga wapatikana, hauishi mpaka mvua ikanyesha, mahindi watu wakapanda wakapata mahindi, ndio mambo yakaisha. Sauti ya Mungu, sauti ya Mungu. Wakati mtu atakapoona kwamba sauti ya Mungu ni muhimu kuliko mambo yake, hapo ndipo ambapo atagundua siri ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tugundue siri ya kufanikiwa, siri ya kufaulu, siri ya Mungu, ya kumsikiza Mungu. Hapa hakuna mume wako, hakuna ndugu yako, hakuna jirani, ni wewe na Mungu, mimi na Mungu. Simama na miguu yako. Moyo wako ujae hisia za Mungu. Moyo wangu ujae hisia za Mungu. Moyo wangu ujae maneno ya Mungu, ujae ushuhuda wa Mungu, sifa za Mungu zijae. Moyo wako ujae maombi, ushirika wa Yesu Kristo uwe ndani ya moyo wako. Mara nyingi huwa tunasema haya neema, tumezoea tukaweka wimbo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Si neema. Neema ni nini? Ni kupendelewa. Sema kupendelewa. Kupendelewa na Mungu, si ndio? Upendo ambao hauna mipaka. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika. Alafu wewe hauna ushirika, mimi sina ushirika. Sasa twataja kama wimbo, lakini wakati tunapotaja maneno haya yananipatia nguvu, yanakupa nguvu ukiwa ndani ya ushirika huo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima tutambue hiyo sauti ya Bwana. Hatutaona malaika ashuke hapa na aseme mimi malaika wa Bwana Gabriel. Sauti ya Bwana yapatikana ndani ya mtumishi wake, ndani ya neno la Mungu. Naweza kuwa uko hapa umezoea Pastor Karisa, Pastor Douglas Karisa, na umemzoea, lakini hii ni sauti ya Bwana. Sema amen. Tuko hapa, sauti ya Bwana itunenee, tuwe na utiifu, tumtumikie Bwana, maisha yetu yawe mazuri. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako juu, tusikie kumtumikia Bwana, kumsifu Bwana. Praise and worship. Wakati ni vizuri wa praise and worship waone kwamba wanajua huduma zao.
Wakati unakuja ambao lazima tusimame kana kwamba tuko mbinguni. Kule mbinguni hakuna kukaa, ni worshiping kila wakati, kuabudu, kusifu, kuabudu. Unastahili, unastahili kuheshimiwa, wewe unafaa kuabudiwa, kutukuzwa. Hiyo ndio wajibu wetu hapa duniani, kumleta Mungu duniani, kuleta nguvu za Mungu duniani. Sema amen. Nani kama wewe na kuinua Mungu wangu, nani kama?
Leo nani kama wewe, nakupenda nina nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Imba na sauti yako, imba na sauti yako. Tunakupenda Bwana Yesu.
Kama wewe, nakupenda. Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
Mwinulie Bwana mikono yako.
Nani kama wewe, nakupenda. Ni nani?
Ni kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe
Wewe
nakupenda,
ni nani?
nani kama wewe,
Nani kama wewe, nakuinua Mungu wangu leo.
nani kama wewe
Wewe
nakupenda,
nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine,
Kama wewe Bwana.
hakuna,
Nani kama wewe Bwana?
hakuna mwingine kama wewe Baba,
Mwingine kama wewe Bwana.
hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwingine kama wewe Bwana.
Mwinulie Bwana mikono yako. Hakuna.
Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna.
Tunakupenda Bwana Yesu, hakuna mwingine Baba Mfalme. Ulituokoa na ukauweka hapa duniani ili tusikie kutoka kwako Bwana. Tangu Yohana Mbatizaji mpaka leo unanena na watu wako, watu mbalimbali, manabii wako, watu wako leo waita kwa majina yao, uliweza kunena na wao mpaka leo na kusikia sauti yako. Wanao tuko hapa kujifunza neno lako na kujiweka mikononi mwako. Tunahitaji kusikia kutoka kwako. Tunahitaji utiifu, roho ya unyenyekevu, roho ya utiifu, roho ya kukupenda na kukutumikia. Neema yako Baba inatosha. Neema yako Baba inatosha. Ni wewe Bwana uliyemwambia Sauli kutii ni bora kuliko mafuta ya beberu. Maana alipokosa utiifu Bwana ulimkataa. Alipokataa sauti yako na kutii neno lako.